Hii. Tunarudia tena, amesema katika Qur'ani ya kwamba Waislamu wana majini ndio wanaenda wapi? 72 aya 3 ndio wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Tena amesoma hii kidogo kidogo, mwalimu amesoma hii kitabu, kisha anadanganya Wakristo kwa sababu hawajui hizi vitabu hizi. Anasema hii ni Qur'an. Wakristo, hii ni Qur'ani jamani. Tena anasema imeandikwa na Waislamu. Vitabu zinaandikwa River Road. Wewe ukiandika kitabu na uandike pale mimi mwandishi Muhammad, ina maana kwa sababu Muhammad ameandika ni ya Waislamu. Ni wewe umeandika, ni wewe hadi kile leo Islamu, ni wewe umeandika. Kwa hivyo usiseme kitabu imeandikwa hapa na Muhammad, imeandikwa na Abdullahi, kwa hivyo ni ya Waislamu kwa sababu ya Abdullahi. That is a name, ndugu yangu. Mkristo anaweza andika, mtu yote anaweza andika, lakini Waislamu msimamo yao ni kitabu wa Sunna, kitabu ya Qur'ani na hadithi ya Mtume. Mbona usisome hadithi ya Mtume kama ile? Unasoma hii kitabu kisha unasema ni ya Waislamu. Usidanganye Waislamu kwa hii kitabu. Waislamu wana elimu zaidi ya hii. Chukua Qur'ani, fundisha Waislamu na Qur'ani watakukubali. Hata mimi siwezi kusoma vitabu kidogo kidogo hizi za Wakristo, niseme hii ni ya Wakristo. Wakristo hawakubali hizo vitabu, wanaamini Biblia. Soma hiyo.
Inasema, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Hawa ni majini wanasema Mungu ametukuka, hakujifanyia mke wala mwana. Wewe unasema kuna, kwa hivyo kumbe hao majini ambaye wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, basi ni yenyewe wa Kristo, lakini sio ya Waislamu. Majini ya Waislamu hawasemi Yesu ni mwana wa Mungu. Maliza andiko.
Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu.
Unaona, hiyo ni maneno ya kupindukia mipaka. Kwa hivyo kusema Yesu Mungu ana mtoto, kwanza hiyo, that is a blasphemy word. It is a blasphemy word to say that God has begotten a son. Begotten means somebody to become the father of a child. How do you become the father of a child? Wewe unakuwa baba namna gani? Kwa kuzaa, umemzaa huyo mtoto. Unasema this is my begotten son. Hebu niambie, kwani Mungu alizaa na Mariamu ndio apate Yesu? Mungu azai gaida shiara gaida kuba ubaga. Kwa hivyo wakati mnaandika begotten son, mnamtukana Mungu. You are insulting God. Don't insult God. Mungu ni mtakatifu. Kwa hivyo sisi ndio tunasema Mungu hana mtoto. Gaida na kana. Kana ya gumutaidia nake. Gaide Mungu ni self sufficient. Kana wake. Kwani Mungu anakufa? Hiyo tunamaliza. Rudi kwa mada. Wakristo mnaenda wapi? 21:31. Mbona unakimbia huko? 21:31 Mathayo. Hey, waona rukaruka huko kwa mada kati ya Wakristo na Waislamu. Wani wagani watarithi uzima wa milele? Wewe hujaonyesha hapo Wakristo watarithi uzima wa milele. Unaruka majini sijui nini. Hiyo weka mada kama ni majini. Wewe kama unajua majini, tukufundisha majini ya kina nani wewe? Wewe ushaona majini, wewe unazungumza majini hapo. Ushawahi kuona? Hawaonekani, ndio wanaitwa jana majini, hawaonekani. Soma.
Inasema, je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Ndio. Ndio.
Wakamwambia ni yule wa pili.
Sikia Yesu huyo,
Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia,
Yesu anawaambia, truly truly I say to you,
watoza ushuru na makahaba watawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
watoza ushuru, tax collectors na makahaba. Wakristo wangapi wanaamini Biblia? Kama Mkristo anaamini Biblia, inua mkono juu. Biblia inasema watoza ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu, kama ile andiko wametoa 19:71 inasema nyinyi mnasema ni Waislamu, kwa hivyo hata hapo yenu ni Wakristo. Utakubali? Unakubali? Sasa unakataa kwa nini? Wakristo, haleluya! Kwa hivyo kumbe watoza ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu Wakristo kuingia wapi? Niambie sasa, wewe ambaye umeokoka, wapi ufalme wako? Yesu ametaja 15:18 Wakorintho wa kwanza. Hakuna, hakuna, hakuna mahali inasema wewe Mkristo uliyeokoka, bali inasema ni watoza ushuru na makahaba. Kwa Biblia wale watarudi uzima ni watoza ushuru na makahaba.
Inasema 15:18 wa Korinto wa kwanza, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Kwa hivyo kama umelala katika Yesu unasema Yesu ni wako, nitikitie Yesu na ngoro yako yote. Wewe umepotea, umepotea, you are lost. Kwa hivyo kama umepotea, unaenda wapi? Motoni. Waislamu, chukua hiyo Qur'ani. Amesema tunaongoza Waislamu. Unajua Kiarabu hapa? Ukisema Man amila sayyi'atan fala yujza illa mithlaha wa man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min. Man huwa mu'min? Amumin huwa almuslim. Amumin huwa almuslim. Wewe ukisema wewe ni mumin, bi maana wewe ni Muislamu. Ukisema mimi ni Muislamu, bi maana umekubali, umenyenyekea, total submission ndio maana yake. Wewe ulikuwa unasema hapo hakuna, soma hiyo andiko 40:40.
Inasema
Ulisema hakuna hapo ati tunaongeza.
40:40 Qur'ani
Wewe ndio unaongeza, sisi hatuongezi.
inasema hivi:
Ehe.
afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa sana na huo uovu, na sawa sana huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu,
Ndio. Ehe. Naye ni unakataa, sio hapo ndio ulisema wapi inasema Waislamu? Si ameuliza wapi inasema ni Waislamu? Ndio hapo. Uwe mwanaume uwe mwanamke, Mungu habagui. Sharti uwe Muislamu. Ehe. Maliza.
inasema naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwa humo bila hesabu.
Waislamu takbir. Hapo inasema ni Waislamu. Sasa wewe haujatoa andiko inasema Wakristo, Wakristo. Kwa sababu wale wanazungumziwa pale 8:31 Yohana ni Wayahudi. Wewe ni Myahudi? Wewe Myahudi wewe? Onyango? Hayo ajibu? Hapana. Hii ufalme Yesu anasema anaenda kuandalia makao ni wakina nani? Wayahudi, kina Petro waliompoda Yesu. Si wewe. Ehe.
8:31 Yohana
Usiongeze andiko, kutoa andiko inasema Wakristo, nitakubali. Ehe, soma.
inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkika
Yes. Ngoja kidogo. Wayahudi waliomwamini. Wapi andiko inasema Yesu akawaambia, and Jesus said to the Christians who believed in him. I want that verse. Where will you get it? You will never ever get it. Lazima uandike Biblia nyingine leo. Waislamu takbir. Yeah, Jesus said to the Jews, not to the Christians. I want a verse from the Bible that says Jesus said to the Christians. He speak with the Christians. Did Jesus speak to the Christians? Did he ever speak to the Christians? No. Bali alisema watatokea, they shall come. Watatokea hao makristo wa uongo. Na kwani leo kuna watu wanajiita hao ni manabii. Yesu aliwataja watatokea, anafia maheni mekuo. Ale kwasio. Tia idiramu ni mtu anajiita yeye ni Mkristo. Demonoku ni Mkristo. Mimi ni nabii, nimetumwa na Yesu. Haleluya! Bwana amekuokoa leo. Haleluya! Acio ni ana amen. Marenda kitu kidogo. Marenda kumatunya mbeca. Oya mbeca cianyu mamere terere ati wametumwa na Yesu. Wapi? Yesu aliwatuma wapi? Kwa hivyo tunasema jamani, hakuna andiko kwenye Biblia inasema Wakristo wataurithi uzima milele. Kwa Qurani, kwa Waislamu wataurithi uzima milele. Wewe unaongeza kwa Biblia. Don't add your word. Say as it is written. Don't add your word in the Bible, please. Because the Bible is warning you. The Bible says in the book of Revelation chapter 2 verse 18, nikimalizia, I warn everyone who hears the word of the prophecy of this book. Which book? Bible. If anyone adds to them, wherever you are, anyone adds to them, God will add to him the place described in that book. Kwa hivyo ukiongeza, Mungu atakuongezea mapigo. Chunga sana ukolo kiboko na Ngai, kwa sababu ya kuongerera maundu ma Ngai iguru. Unasema hapa inasema Wayahudi, unaongeza ni Wakristo. Haya nimetoa inasema Wayahudi. Yeah. Kwa hivyo mimi nataka andiko inasema kwa Biblia Wakristo wataurithi uzima wa milele. Chairman.
Unapenda maiki, lazima upitishe dakika moja na masekunde juu. Haya, msomaji, kwanza namshukuru Abdurazak kwa elimu yake aliyoleta. Alafu mwalimu, nafikiri tutaingia kwenye hoja msingi. Ameleta elimu mpya kwamba kabla Mungu akuumba mbingu tutakuonyesha. Alafu kuna tofauti ya mbingu na mbinguni kibibilia. Takuonyesha leo, tutakufundisha ili usaidike. Na hata Mungu wako kabla hajaumba alikuwa anakaa juu ya maji. Tunakuja huko baadaye tutaangalia habari na hiyo maji baadaye, sijui nani kaumba, tutajua. Na tunaingia kipindi cha maswali, tumemaliza nafikiri wa muda. Sasa ni wakati wa maswali kukuru kakara, ili kiweze kueleweka. Kwa leo nafikiri muulizaji wa kwanza ni Muislamu.
Wewe unafaa uulize kwa sababu wewe ndio umeweka mada. Nafaa nyinyi muulize, huyu ndiye ameanza mada, aulize yeye.
Unaogopa kuuliza?
Yeye ndio ameanza mada, kwa hivyo yeye ndio anafaa uulize sababu yeye ndio.
Oh, yeye ndiye atauliza eh?
Yeah.
Hamna wasiwasi, sisi tumejipanga. Hata mimi pia nina swali leo kwako kutokana na mada ya mbingu na mbinguni, kuna mambo natakana yaweke sawa. Alafu tata Mungu mwalimu, kwanza nipatie Zaburi 115:3, alafu baadaye nimlete mwalimu aulize. Baadaye nina swali muhimu. Mungu wenu anakaa hapo, kuja tufundishe.
Maana amesema Mungu makao yake ndio yako mbinguni, yani state house yake, lakini yeye mwenyewe akai huko, anaishi wapi? Yaani makao yako kwenye mbingu alafu wenyewe wahame, anaishi wapi? Utatuambia, twende.
Inasema, lakini Mungu wetu yuko mbinguni.
Ehe. Aha, basi inatosha. Mwalimu wangu nafikiri una dakika 3. Njoo ujenge swali zito kidogo, muulize ndugu yetu, alafu tutaangalia baadaye. Na karibu dakika zako 3. Aliongeza moja, kwa hivyo nitakuongezea moja ziwe 4. Alilamba kaongeza, karibu.
Haya, kwanza nataka niweze kumshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii tena ambaye ameweza kunijalia, na ninaomba mwalimu wa Kiislamu unapozungumza uwafundishe watu, maana sio mimi umekuja kufundisha, ni hawa. Haya, swali yangu mwalimu wangu, naomba kwanza unipe Galatia 3:29.
Naam. Inasema na kama nyinyi ni Wakristo,
Inasemaje? Na kama nyinyi ni Wakristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi
ndiyo sawa. Kwa hivyo Wakristo wanarithi ahadi ya nini?
ya Ibrahimu.
Ya Ibrahimu, ya Ibrahimu.
Naam. Kabisa.
Sasa kwa maana mada ya siku ya leo tunazungumzia nani watapata uzima wa milele. Naomba andiko moja kuanzia Qur'ani sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho, andiko moja tafadhali.
Naam.
Naomba kwa hisani yako mwalimu wa Kiislamu, swali yangu vile nitauliza ujibu hivyo. Utoe andiko moja, Waislamu watapata uzima wa milele ama Waislamu wameahidiwa uzima wa milele. Hiyo ndiyo mada ya siku ya leo, tunaomba andiko. Sasa Wakristo hiyo Biblia ndiyo wanaifuata na ndiyo wanaiamini. Kwa hao Wakristo, nipe waraka wa kwanza wa Yohana 2:25.
Simple as drinking a glass of water. Inasema hivi, waraka kwanza Yohana 2 inasema, na hii ndiyo ahadi
25. Sasa Wakristo wanaposoma Biblia wanaambiwa na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia.
aliyotuahidia, yaani uzima wa milele.
Hey. Kwa hivyo Wakristo wanaandiko wameahidiwa nini?
Uzima wa milele, eternal life.
Naomba andiko moja kwenye Qur'ani. Waislamu wameahidiwa uzima wa milele. Hata isitaje hapo ndani ya Qur'ani, iseme mumeahidiwa uzima wa milele. Mwalimu wangu, niko na dakika.
Naam. Wewe ulikuwa nimekupa 4, unajua aliongeza moja.
Haya, sasa hiyo nafikiri swali yangu imeeleweka kwa watu ambayo watasikia jibu ikija.
Naam.
Sasa nataka nirudi kwake tena. Wewe mwalimu wa Kiislamu, mada ya siku ya leo
Naam. Aha.
tunazungumzia uzima wa milele, nani watakayepata?
Naam.
Na tumetoa maandiko mengi. Kwanza akaja akasema wapi wa Kristo? Hebu nipe 41, 9:41 Marko kwanza.
Inasema
Na Wakristo ni wale wanamfuata Yesu. Ukisikia wa Kristo, Kristo ni Yesu. Wale wanamfuata wanaitwa wa Kristo. Soma.
kwa kuwa yeyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, wa Kristo,
Ndio. Safi. Kwa kuwa nyinyi ni watu gani? Kwa hivyo wale wanamfuata Yesu wanaitwaje?
wa Kristo.
14:1 Yohana. Sasa tuangalie. Wewe Yesu, wafuasi wako umewaibia nini ama umewaambiaje?
Yesu, msifadhaike moyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Twende. Ndio. Safi.
Nyumbani mwa Baba yangu na makao mengi,
Kwa hivyo nyumbani mwa babake Yesu kuna makao mengi. Twende.
kama sivyo ningaliwaambia, maana nenda kuandalia mahali.
Twende. Aha.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Hey. Kwa hivyo mahali Yesu alienda, anasema atatukaribia.
Atatukaribisha.
Hapa Yesu alienda, tuangalie, alienda kwenye mbingu ama alienda mbinguni? Unaona elimu yako naona kidogo. Mbingu, mbinguni ni juu ya mbingu zote, ndio kunaitwa mbinguni. Sasa hatuendi kwenye mbingu, tunaenda mbinguni. Mbinguni ni juu ya mbingu zote. 1:1, 1:9 Matendo.
1:9 kitabu chake cha Matendo.
Hatuendi kwenye mbingu. Hakuna mtu amewahi sema Wakristo wanaenda kwenye mbingu, wanaenda mbinguni mahali Yesu alienda. Twende.
Inasema akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa wingu likampokea kutoka machoni pao.
Ndio. Maliza. Twenda
Walipokuwa wakitazama macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake
mbinguni. Wapi?
mbinguni, mbinguni,
Alipoenda zake wapi? Kwa hivyo Wakristo wataenda kupewa uzima wapi?
mbinguni alienda.
Mahali Yesu aliye. Yesu hakuenda kwenye mbingu, alienda mbinguni. Hiyo kwanza uelewe. Mwalimu wangu, swali yangu narudia kwake nimalizie.
Naam.
Mwalimu wa Kiislamu, naomba andiko moja kuanzia kwenye, sijauliza kwenye Biblia na sijauliza kwenye kitabu kingine, Nimeuliza kwenye Qur'ani, andiko liseme mumeahidiwa uzima wa milele.
Naam. Uzima wa milele.
Sijauliza peponi. Wakristo muelewe, sijauliza peponi. Nimeuliza uzima wa milele. Na ndio naona mimi sijatoa andiko ati niseme tunaenda mbinguni. Yaani nimesema tumeahidiwa uzima wa milele. Kwa hivyo hata tukifika huko tutapewa. Naomba andiko. Waislamu wameahidiwa uzima wa milele.
Uzima.
Ukitoa hiyo msikitini leo naenda.
Haya, twende. Straight to the point. Abdurazak.
Haya, kwanza ametoa waraka wa pili akaongeza. Nilimkataza asiongeze, akasema Wakristo. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:25. Hapa haijasema Wakristo wameahidiwa. Alafu nikufundishe lugha leo kwa sababu we ni Kiswahili utoe ikarate kore ya Murang'a muno.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Kiswahili utoe. Kiswahili utoe. Ehe.
ngapi?
Kiswahili ndio uelewe. Ukisema uzima milele ama useme eternal life ama useme peponi, bado ni sawa tu kwa sababu ni lugha. Peponi bado ni wapi? Ni eternal life. Soma andiko.
Inasema waraka wa kwanza wa Yohana 2:25, hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yani uzima wa milele.
Hapo imesema Wakristo. Huyu anaongeza. Kwa hivyo hapo Wakristo wameahidiwa nini? Anaongeza neno Wakristo. Huyu ni mjanja. Sasa kwa hivyo ndio ni waraka wa Paulo. Paulo waraka si Yesu. Wewe haufuati Paulo, wewe unafuata Yesu. Unasema Yesu ndiye njia. Waraka wa Paulo ni barua ya mtu. Unasoma barua ya mtu. Jamani niambie. Ni hatia. Ni illegal kusoma barua ya mtu, si ni kweli? Huwezi kusoma barua ya mtu kisha useme unafuata. Kwa hivyo Wakristo tutulie tu. Naona dawa imeingia, tutulie tu. Kwa hivyo tunarudi. Haya, tunarudi. Amesema Mungu hakai mbingu, anakaa mbinguni, mbingu, mbinguni. 6:18 Nyakati wa kwanza. Sikia. Sikia ndugu yangu. 6:18. Tunarudi kwa Qur'ani haina sita. Sita, tulia, tuliza, tuliza, tuliza. Tulieni Wakristo. Waambie watulie wenyewe. Waambie watulie tu kidogo. 18.
6:18 Mambo ya Nyakati
Mimi nasafisha hiyo alafu narudi kwa Qur'ani.
inasema
It is my right. Kwa hivyo tutulie tu. Mimi swali bado sijajibu, nitajibu. Kwanza nasafisha ile hoja yake alikuwa akisema aelewe.
6:18,
Umesema hakai mbingu, anakaa mbinguni. Sikia.
lakini Elohime
6:18 Nyakati wewe. Nyakati.
ndio hiyo,
Nyakati wa kwanza 6:18. Nyakati mfungulie nyago yeye bwana.
ndio hii inasema, lakini Mungu je, yamkini atakaa na watu duniani?
Ndio. Je, Mungu anaweza kukaa na watu duniani? Hawezi. Endelea.
Tazama mbingu na mbingu.
Tazama. Mbingu. Wewe ulisema Mungu hakai mbinguni. Hapa inasema sasa 1 2. Mbingu inaleta shida. Pete. Haya, simamisha kidogo.
Utamaliza uwanja bwana, rudi nyuma kidogo, utamaliza uwanja. Rudi nyuma kidogo.
Hapo 1 2. Hapo inasema mbingu. Wewe ulisema Mungu hakai mbingu, anakaa mbinguni.
Inasema lakini Mungu je, yamkini atakaa na watu duniani? Tazama mbingu
Unasikia ndugu yangu, mbingu na mbingu za mbingu za mbingu.
na mbingu za mbingu za mbingu hazimtoshi.
Takbiri Waislamu, Wakristo, haleluya, mbingu hazimtoshi Mungu, atakaaje? Mungu ni mkubwa. Ikiwa yeye ndiye aliumba hii mbingu, wewe utengeneze meza, utatoshana na meza? Lazima utakuwa wewe ni bigger than that thing you have made. Si ni kweli? Utakuwa wewe una nguvu kuliko ile kitu unatengeneza. Mwenye ametengeneza hii lazima awe very powerful kuliko hii kitu, si ni kweli? Ana nguvu kuliko hiyo. Sasa wewe unalinganisha Mungu na Mungu ndiye ameumba mbingu, atoshe mbingu. Kwa hivyo Mungu yeye ni mkubwa, hatoshei mbinguni. Hiyo ni elimu ambayo hawana hawa wapasta, hawana. Hebu niulizeni wapasta kwa makanisa, waulize Mungu anakaa wapi. Qur'ani sura ya 20 aya 5. Chap chap. Mungu hakai mbinguni, hatoshei mbinguni bwana. Mwalimu, soma hiyo andiko chap chap.
Naam, Qur'ani 20
Alafu nijibu swali lake chap chap.
20
Unasema dakika mbili, wacha. Unasema dakika mbili eh? Aya, ameuliza anataka wapi Waislamu watarudi uzima milele. 17:3 Yohana.
Chap chap. 17:3 Yohana.
17:3 Yohana
Alafu chukua Qurani. Chap chap.
inasema 17:3 kitabu ni cha Yohana inasema hivi ustadhi,
Ndio. Chap chap. Wewe ni pastor bwana. Ni pastor ndio.
inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Yesu anasema umjue Mungu ni wa pekee na wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hivyo ukitaka uzima milele, umjue Mungu ni wa pekee na uamini Yesu ni mtume, sio mwana wa Mungu. Utapata uzima milele ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo uzima milele hapo Yesu anamaanisha ni ufalme. Ufalme gani? 23:37 43 Luka 23:43 Luka. Ndio hiyo uzima hiyo.
23
Wanauliza Qur'ani. Soma hiyo alafu usome Qur'ani. Chap chap.
23
43 alafu soma Qur'ani 43:68 chap chap.
23:43 Luka inasema hivi,
Ndio. Hiyo ndio uzima ambaye Yesu anakusudia.
inasema Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Ndio hiyo, hiyo ndio uzima, yani eternal life. Yani hiyo ni maisha ya milele. Ukisikia maisha ya milele, uzima wa milele ni huko peponi, ni milele, watu wanakaa milele. Sasa fungua Qur'ani 43:68. Ndio hiyo. Ndio maana yake ndugu yangu bana. Elewa lugha. Ukisema uzima milele, useme peponi, useme the kingdom of God, useme eternal life, bado yote ni sawa tu. Soma 43:68.
43:68.
Au sivyo wa Kristo?
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Ndio.
Imeisha hivyo.
Waza wangu hamtahuzunika, mtaingia peponi. Haijaisha bana.
Aya imeisha.
43:68. Walioziamini aya zangu.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Tumalize aya.
Aya imeisha.
Wewe soma ati haijaisha bana. Inasema waja wangu mlio wazuri, mliamini aya zetu. Mbona unaruka?
Aya 99. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Maliza. Tumalize yangu aelewe hapa
Inasema ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ndio. Kwa hivyo ile uzima ambayo tunazungumzia ni kwenda ufalme wa Mungu. Hiyo uzima ni ufalme wa Mungu. Yesu amesema watu wataingia ufalme wa Mungu ni peponi. Na Qurani inasema peponi. Sasa wewe unafikiri uzima ni mbinguni? Ni peponi. Ndio hii nimekujibu. Wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, kabla ya hapo Wakristo tungependa tusonge nyuma. Naona tunaingia tunafinya mpaka walimu. So, hapa nyuma. Shibachi, hiyo kazi nakupatia kidogo. Hebu kidogo tuwe na utaratibu kidogo, tusonge nyuma hapa kidogo. Maana tuna banana. Maneno ni matamu lakini tuna banana kidogo eh. Mambo mazuri tupate raha dunia kidogo kidogo. Namna hiyo. Mwalimu wangu, kabla sijamnyanyua mwalimu, amekula dakika 6 ameshalamba. Nipatie Nyakati wa Pili aliyotoa, maana kila kitu ananichokora chokora na mimi namchokora na andiko moja. Ametoa 6:18. Mwalimu, twende mambo ya Nyakati wa Pili, nimsaidie hiyo aya kwanza, inajibu pale pale.
Naam. Nyakati ya Pili 6:18 inasema hivi, 6:18 kitabu ya Nyakati ya Pili nimeshapata.
6:18. Changamka hapo Hujapata? Soma.
Inasema mwalimu, lakini Mungu je, yamkini atakaa na watu duniani? Tazama, mbingu na mbingu za mbingu za mbingu hazimtoshi.
Kwa Biblia inasema Mungu mbingu na mbingu. Hii ndio lete hoja, hazimtoshi Mungu.